Don Expo, where you meet your favorite celebrity in detail.
Nigeria na Tanzania pia. Tanzania Diamond watu wanamwataki baada ya kukutana na Diddy kutokana na kesi ambazo zinamwandama sasa hivi. Nigeria nimeona pia Burna Boy ana pages za Nigeria zinamwattack sana. Hawa wasanii walikosea kukutana na P Diddy kutokana na kile ambacho kimetokea sasa hivi, na ndio maana watu wanawavalisha image ambayo wakati mwingine pia itakuwa kuja baadaye itakuwa naiona itakuwa ni ngumu sana wao baadaye kujisafisha pia.
Amna kitu cha kujisafisha. Kama wangekuwa na hizo tabia, unajua okay, kwa msanii wetu si, unajua Burna ukiangalia baada ya kuanza kujiattach na P Diddy, career yake ilishoot haraka sana. Sawa. Kwa hiyo huyo tunaweza tukamfikiria.
Na alibeba na
Lakini na ukiangalia career ya msanii wetu imeshoot wapi? Tangia ameenda kwa wapi? Ni kawaida, yani ameendelea vile vile. Lakini Burna mimi naweza nikasema kabisa mtu kama Burna career yake ilibadilika sana. Baada ya yeye kuwa chini ya Diddy. Nakumbuka kabisa yeye ilitamkwa kabisa.
yeah, sure.
Sawa, huyo tunaweza tukasema kama mwenzetu vipi, au na wewe na yeye alipitia mambo hayo, lakini msanii wetu kaenda karudi, ameendelea kufanya career yake imeboost kwa Marekani. No. Kafight mwenyewe wimbo wake huwa sasa hivi hapa ndo unaona angalau ame hit international, lakini sio kwa sababu kupitia mgongo wa nani?
Diddy.
Hajawahi kuwa chini ya Diddy. Unajua hiyo ya Burna walikuwa na mkataba kabisa.
Alisimamia albamu yake moja hivi sio?
Alisimamia albamu yake, ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo yule sawa, wa kwetu hapana, lakini kwa sababu huyu wa kwetu ana haters, watu media nyingi za online zimeamua kuitumia kama clickbait. Umeelewa kwamba au na yeye alifanya. Sasa kama angefanywa hivyo, si career yake ingekuwa kama ya Burna? Tuongee, yani tutumie tu nani logic, eh. Lakini his career has never changed. Haijawahi kuboostika hata siku moja kwa ukule. Unaelewa? Kwa sababu ingekuwa hivyo basi huyu wa kwetu angekuwa level kama Tyla. Kwa sababu Tyla is definitely an industry plant. Eh.